Karibu sana kwa kipindi yetu ya barabara za Umarekani. Karibu sana kipindi yetu ya barabara za Umarekani. Hapo tunaelekea sasa upande, tunataka kuwarudisha tena barabara ya kutoka downtown Seattle, tunaelekea upande wa south. Upande wa south ndio tunataka kuelekea upande wa south. Tutakamata barabara inaitwa tena I-5. Hiyo barabara kubwa niliwahi kuwazungumzia, barabara kubwa ya Umarekani inaitwa I-5. Hapa tuko north, donc tuko nord ya capital, nord ya ville, tunaenda kuside. Tunaenda kuside. Na njoo hiyo ndugu wapenzi, tunaenda kuside ya downtown Seattle. Banaita ndio south. Hapa mataa inanizuilia. Hapa nazuilia mataa, taa ikifunguka ikiwaka green, inawaka green, naenda. Najielekeza upande wa south. Naweza nawaambia ndugu wapenzi, hapa cameraman wangu atawaonesha kila kitu njiani. Hapo matala wananipatia tena green, naendelea. Unaona hapo ndugu wapenzi, najielekeza upande wa south. Hii mahali ndio nilikuwa hapa hivi, nishatoka sasa hapo, mimi narudia sasa south. Narudia south, naenda south ndugu wapenzi, hapo kabisa mimi naelekea south ndugu wapenzi. Hapo nakata naingia barabara ndogo hapo ndugu wapenzi, naenda south. Unaona ndugu wanavuka vuka na makinga hapo, tunaita wale njoo wanatembeza kinga Uber hapa. Na ile Uber, sio kama unajua Uber. Uber iko company moja ya taxi ya hapo Marekani, wanaita njoo Uber, inafanya taxi hapo Marekani. Nawaza Afrika, maichi moja Afrika iko pia ile Uber. Una search kwenye phone yako ukitaka kwenda mahali unaita Uber, Uber anataka kuchukua. Na mimi pia Bwato TV, Michel Menge, representateur wa magazine yenu ya Bwato TV, niliwahi kufanya ile Uber na nafanyaka ile Uber. Yaani ukikuwa na gari yako unafanya, ukikuja Marekani kuja kwa Michel Menge, Bwato TV atakuonesha kila kitu. Ile Uber, ukisha kuwa shoferi wa Uber unatumikisha telefoni. Ukiona message inaingia kwenye phone unaangalia ni customer, customer anakuita. Customer anakuambia kuja nikamate mahali fulani. Anatuma address ndani ya phone yako. Ukishaona address kisha una click pale kwa address, inakupatia direction. Ikikupatia direction, niko na kufunza direction mu French inakupatia ndio direction. Direction ya kukuelekeza wapi kwenye unaenda. Hii mjini hauwezi kutembeza gari mwa mjini bila kuwa na ile GPS. GPS ku French baita ndio GPS. Ile GPS ile mgini yote hii mgini ya Washington, mingine yote ya wazungu iko kwenye satellite. Iko kwenye satellite. Sasa ile GPS itakuonesha uko north ama uko sud, uko east ama uko west. Sasa itakwambia hapa uko gisi, hapa niko north. Itakwambia customer iko kuside. Na itakuonesha pale, itakuelekeza, itakuonesha njia ya kwenda. Hiyo njia itakuonesha dakika ngapi utafika kwenye customer iko.
Itakuonyesha kwenye customer iko. Kisha kuonyesha kwenye customer iko, customer ndio mteja. Swahili yetu customer ni mteja. Itakuonyesha kwenye mteja iko na itakwambia mteja jina yake fulani, anavaa nguo fulani. Hapana. Itakuonyesha jina yake, jina ya mteja. Mteja naye kule kwenye simu yake hapa naacha downtown Seattle, naingia naenda south. Huku ku left iko north. Kwa ndugu wapenzi, hapa nataka kuingia mu tenor. Tenor. Tenor maana yake nataka kuingia barabara ya udongo. Njoo hapo unanipikia matala ya danger. Naingia barabara ya udongo hapa. Nikimaliza barabara ya udongo hapa ndani, hapa niko ndani. Ingine autoroute inapita huko juu. Freeway iko juu. Hii tena ni ndogo sana. Nikichomoka hapa, nataka kuchomoka hapa, nafika naingia mu I-5 South. Wandugu wapenzi, nilikuwa sijamaliza kuambia kuhusu GPS. Ukikuya ku Marekani, inaomba ujifunze mambo yote kwa TV, kwa Bwato TV. Hapa unaona upande wa kushoto, upande wa kulia yangu huko downtown Seattle hiyo. Hiyo ni mjini vile hiyo. Unaona hapo vile hiyo. Sasa kameraman wangu ataonyesha mbele kidogo. Unaona hapa tunaita ile njoo kuruka kwa kondoo. Kwenye French wanaita ndo saut de mouton. Yaani kuruka kwa kondoo. Mtaona mbele hapo, mtaona fasi maandika Washington. Angalia mbele hapo utaona tu kameraman wangu atakuonesha hapo. Unaona hiyo inaandika ndo Washington. Washington State Center. Njoo hapo tunaingia tena kwa barabara ya ndani tena nyingine tena. Hii tena nayo barabara nyingine inapita juu. Barabara inapita juu. Wandugu wapenzi, hapa tuko, hii ndio I-5 nawaambia ndio barabara kubwa ya Umarekani hii niko kwayo. I-5 South, mimi naenda South. Ile mabango iko juu unaona hapo naanza kuacha downtown Seattle, unaona upande wa kulia. Kameraman ataonyesha hapo. Hiyo ni building inaitwa Columbia. Columbia Building ni building kubwa hapa Washington. Iko hapo upande wangu wa kulia. Kameraman ataonyesha mbele kidogo. Niko mu I-5. Niko mu I-5, wandugu wapenzi. Nawaza nilipita huko tena kwenye nilipita. Hii ndio saut de mouton. Barabara za juu. Walikatala ile msongamano. Walita wenye French embouteillage. Walikatala msongamano, ndio maana walitia barabara za juu na nyingine inapita chini sababu gari ni nyingi. Hapa niko mu I-5 wandugu wapenzi, barabara kubwa Marekani inaitwa I-5. Angalia kisi mzungu alijenga. Wewe peko naona nawaza na Afrika kuko mabarabara za hivi. Lakini hapa ndio ujanja wa mzungu ulionekania sasa. Unaona hapo ujanja wa mzungu, angalia upande wa kule. Hapa upande wa hapa ndio ujanja wa mzungu ulionekana. Hapa niko mu I-5 South, naenda South, natoka North. Sasa nishamaliza kuambia juu ya ile saut de mouton maana yake nini? Mzungu alitengeneza ile barabara ya kupita juu juu ya msongamano wa magari. Juu kama gari inakuja huku inakuja huku ikikia kutana italeta msongamano. Wakafanya nini? Wakatengeneza kitu wanaita ndio saut de mouton. Mouton kwa lugha ya Swahili inaitwa mbuzi. Sasa ule dumu ya mbuzi akikimbia, unaona anafanya mahali moja, anaruka, anatambuka sawa vile mtoni. Ndio ile saut de mouton. Barabara kubwa ya Marekani hii tunaita I-5 South. Ndio tuko kwa hiyo hapa. Unaona upande wangu wa kulia huku wa kushoto, hii wanaita ndio ale. Hii tuko mwayo retour ile kukugosha yangu. Hapa tungali katika tu mumugini, ndio maana unagonda iko aende tu iko barabara 4 5. Hapa inagonda. Unaona, lakini pale mbele itafunguka itakuwa 6 7. Sasa kisi mzungu alitengeneza, tunaona kisha anafaa ujanja wake, anapisha barabara za juu sana juu ya kukatala msongamano. Kukatala msongamano Gari. Wandugu wapenzi, hii ni I5, tunaenda South. Michelle Menge anaishi South, naenda naelekea upande wa nyumbani. Mnaona sasa ujanja wa mzungu hapa, natia 1 2 mpaka 6 hapa, anafanya anapanua ujanja wake sana, panua, hataki msongamano wa magari. Unaona sasa kuko barabara huku kushoto yangu, hii barabara ukiangalia chini hapa, ukiangalia chini hii barabara hapa kuko sign, unaona sign iko nyeupe hapa. Niko nakufunza ukikuja Marekani ujue namna gani ya kutembeza gari. Hata ulikuwa Africa driver, ukifika Marekani utafunzwa tena kutembeza gari. Unaona hapa chini kuko sign nyeupe. Hiyo sign nyeupe inakuambia kama hauwezi kutembea kwa hii barabara kama uko wewe mwenyewe kwenye gari. Hauwezi kutembea kwa hii barabara iko na sign ya nyeupe kama uko wewe mwenyewe kwenye gari. Na kila siku kwa hii barabara ya autoroute freeway inakuwa upande wa kushoto tu. Hii banaita njo family emergency kwa lugha ya Kimombo, family emergency. Banaita hii barabara ni barabara ya familia. Kwa hii barabara wewe kupita kwa hii barabara mpaka mkue watu wawili kwenye gari. Ukikuwa wewe mwenyewe kwenye gari, polisi akikuona atakupika fine, na hiyo fine banaita ndio ticket. Hiyo ticket hapa Washington Seattle haiko chini ya 500 ya dola, iko 500 ya dola na kupanda. Ona hapa juu wanaandika bus and two person. Unaona kisha wanaandika pale, wanaandika tu hii njia ni njia ya kupita bisi ama watu wawili na ziada, watu wawili na ziada na zaidi ya watu wawili, ndio ile wanaandika pale, wanaandika pale kwenye bango. Sababu kama hii barabara ingine huku 1 2 3 4 5 inakuwa na msongamano wa gari nyingi, wanapatia opportunity kwa watu wa familia waende haraka, sababu watu wa familia sasa, uko na watoto kwenye gari ama uko na kwenye sherehe, wanakupatia ile na usijue opportunity. Kwa Kiswahili sisi niseme nini? Unaona barabara nyingine kubwa inapita kule, wanaandika tena hapa bus and two person. Sio kama cameraman wangu anaonyesha vizuri, iko ya kukwambia. Na hapa hapo Marekani kuko watu wengine anajifunza gari ajue utaratibu wa kwenda kwenye barabara, lakini mimi Bwato TV USA takuonesha kila kitu. Fata video yangu mwanzo mpaka mwisho, nitakwambia utaratibu wa kwenda kwenye barabara. Unaona barabara ya kuya ile nao ni sita, ile ya kuja hii. Kameraman wangu anaonyesha kule ni sita ya kukuya. Hii nayo ni sita ya kwenda. Unaona? Angalia tena pale juu, kameraman wangu atakuonyesha pale. Bus and two person. Yaani nakufunza pale kama inakuonyesha kama ni bisi ndio napasha kupita hii barabara ama watu wawili kwenye gari au watu tatu au watu tano na kuendelea, lakini mtu mmoja hawezi akapita kwa hii barabara. Ukapita kwa hii barabara juu ya kichwa yako nguvu, polisi itakubamba. Polisi ya Marekani itakubamba. Wakikubamba utapigwa faini ya dola 50 na kupanda. Ndugu, wewe unabeba gari hapo Marekani, fata Bwato TV USA atakuonesha kila kitu. Na hii barabara tena iko na limit ya kutembelea.
Inaita njo speed limited speed. Tunakwambia hii barabara limite yake ni 60. Mkiingereza unasema 60. 60 iko 60, 6 na 0. Njo utaratibu wa kutembelea kwa hii barabara ya hapa Washington. Ukitoka nje ya hii barabara ya hii mjini, ya hapa mjini mkuu, utafika mahali wanakwambia 70, 70, lakini hii ni 60. Tena inakuonyesha pia pale bis and two person iko nena, unakuonesha tu kama wewe ulifanya ile ulisoma ile masomo ya driving school hapo Marekani. Kama ulisoma ile masomo ya driving school hapo Marekani, watakufunza ile mambo yote. Hapa tuko kwa barabara kubwa ya Marekani wa ndugu, angalia hapo, ndio tuko kwayo hapo, barabara kubwa ya Umarekani, I-5 South. Mi natoka north, mimi naenda south. Naona hapa tuko na saa 2 ya usiku na dakika 27, lakini unaona mwangaza inakuonyesha kama tuko saa 11 huko kwetu Afrika, lakini hapa kwa lugha ya Kimombo, lugha ya French, tuko 20 27 minutes. Lakini angalia kisi ari ngaliki tu majira inaonesha kama tungaliki mchana. Ndio hii wakati huko ya summer, baita ndo summer. Angalia barabara hapa, hapa iko 7 hapa. Hapa iko 7. Kule ushana tena masode mutego kule mbele. Unaona ndugu wapenzi, eh? Niko na kufunza na mtu wa Afrika na mtu wa hapo Marekani, fuata utaratibu wa barabara. Hii barabara unaenda ku 60, ukitambusha wanakupiga fine. Haiko chini ya dola 600 ama 700 kwa hii barabara ya autoroute. Lakini kama barabara ndogo ukitembeza na speed, ukikuwa na bahati utapigwa dola 200, dola 150. Ndio nitaka kukuonesha ile umbalimbali ya kutembea kwa hii barabara na utaratibu wa kutembea kwa barabara Umarekani, na kufunza ndugu yangu huko hapo Marekani, fata utaratibu wa hii barabara ya Umarekani. Hapa nishatoka kwa ile barabara ya family na kamata upande wa kulia, sababu nataka kutafuta kutoka, nataka kuingia kufanya exit. Exit njoo wanaita barabara kutoka. Nataka kuacha hii barabara kubwa niingie kwa barabara ndogo ya kunifikisha nyumbani. Sasa wandugu wa Bwato TV, nabakiza dakika kidogo, sababu dakika yangu ni 20. Sitaki kutambusha dakika 20 sababu wandugu Afrika wanasumbuliwa na kitu sawa vile internet iko slow. Wandugu wengi kwa Marekani, Canada wako na internet nzuri. Ndio nafanya kwanza dakika ndogo ndogo juu wandugu wasikose kupata message ya kutoka kwa Bwato TV USA. Leo niko mkipindi ya kuonesha barabara. Nilionyesha barabara ya kwanza. Hii ni barabara ni wazele ndogo, ile ilikuwa ndogo. Hii ndio barabara kubwa Marekani, na hapa iko 6 7. Unaona wewe peke. Lakini hii miti, unaona miti iko hapo ndugu. Siweze kama ni pori, watu wanaishi hapo. Umarekani yote inajengwa na miti, fasi yote miti, juu ya kuleta hewa nzuri. Juu ya kuleta hewa nzuri. Hii ni exit. Exit yangu iko mbele hapo. Bwato TV Live. Unataka kuona exit yangu hapo mbele. Sawa, hii video iko na message mbili. Ya kwanza ni kuonesha barabara gani ya kutembelea familia. Iko kule, inaonekana inapita huko. Kule kwenye moto inapita karibu na kule kwenye moto inapita. Kule kwa moto iko inapita. Ndio barabara family. Sasa mimi nishatoka kule, mimi naingia huku sababu nataka mata exit yangu iko right. Nikienda tena kule ku left itanibeba, sitapata namna ya kukata huku sababu Gari itakuwa nyingi kwa kukatiliza, ndio maana nilikata mapema nijue namna gani nifike kwenye exit yangu mapema. Ndugu wandugu wapenzi, hapa nakaribia kukata video, nitakata basi inata 25 minute, lakini mimi nakata ku 20, lakini napapema mpaka 25 minute. Hapo ku 20 naacha barabara kubwa, naingia kwa barabara exit, barabara ndogo. Niko naonesha hapa, nitakata mpaka inaita 25 minute. Wandugu wapenzi, naendelea hapa, nafika hii barabara ndo Military Road. Ile message ya kule barabara kubwa nilikuwa na message mbili. Naenda kufanya conclusion, naenda conclusion, naenda conclure. Bo conclusion, barabara ile ya kule ilionyesha barabara gani unapasha kupita kama uko we peke, na barabara gani unapasha kupita kama mko watu wawili. Kama mko watu wawili na kuendelea, uko na ruhusa kutembea barabara yote, lakini kama uko wewe mwenyewe kwenye gari hauruhusiwi kupita kule barabara. Nilikuonesha hapo mimi Michel Menge kwenye Bwato TV USA. Ingine nilikuonesha juu ya speed ya kukimbia, vitesse kwenye French. Vitesse ya kutembelea kule barabara ni 60 60. Ukitambusha utapikwa fine. Usiseme kama Bwato TV akukwambia, usiseme kama Bwato TV akukwambiaka. Hii barabara ndogo hapa itakuonyesha 25 25. Unaona kule kuna kuya ambulance. Sheria ya ambulance ikikuya unasimama. Kameraman wangu atakuonesha. Ndio sheria au kunasimama. Ikipita hiyo ni gari ya kuzima moto. Ikipita unaendelea, ndio sheria ya barabara. Sababu haujue sema pale kwenye huko ndio kwa atakia kupita na yeye anaenda kusaidia watu, sema watu nyumba inalungula ama kitu gani. Bwato TV atakuonyesha kila kitu. Speed ya Umarekani hii hapa inakuandikia 25 25. Ila pale mbele baleta ndio Pacific Highway. Iko pale mbele Pacific Highway ile inaruhusiwa 40. 40 mulugha yetu ya French tunaita ndio 40. Lugha nyingine ya Swahili tunaita ndio 40. 40. Hapa tunasimama kwenye matala. Hii barabara kubwa inapita hapa ndio Pacific Highway. Hii ni barabara kubwa. Hii ni kwa ni barabara ndogo. Unaona pale ni station, train station. Ile ni fasi ya train kutua, fasi ya train kusimama, fasi ya train nasimama pale, fasi ya train kusimama pale. Unaona njoo hapo hapo juu. Naona train, unaona train iko pale nasimama. Hapo tunakuja. Hii unaona hapa ni jela. Jela nzuri ile inajengwa kwa wajambazi, wakorofi. Umarekani ukikuja na mambo yako ya ukorofi, unataka kulipa madeni, unataka kupigana mavita, unavuta bangi, utatupwa hapo korokoroni, utatupwa pale, hautaona jua. Usiseme Bwato TV akukwambia. Ukikuja hapa, fanya kazi, saidia familia yako, acha vitu ya ujanja, kutafuta madroge, kufanya vitu ya ujanja ujanja. Wamarekani hawataki ujanja, wanataka watu wa kufanya kazi. Ndio maana nawaambia, nawapatia chance wa ndugu zangu wote wanafuata Bwato TV, nitawaambia namna gani ya kupata visa ya kukuja Marekani. Niliwaambia tena, kuko njia mbili ama tatu, nitawafunza namna ya kupata Visa. Hii nyumba unaona hapa ni nyumba ya Amazon. Hapa niko na kwa kwangu na kwa quartier yangu hapa. Hii yote ni nyumba ya Amazon. Hii yote ni Amazon. Hapa na kwa mu, hii ni barabara ya mkartier. Barabara ya mu city yangu. City yangu banaita ndio Des Moines. Hii nyumba yote iko hapa, unaona hapa ni Amazon. Hii hapa wanatumika watu, mshahara hapa inaanzia ku dolari 13 mpaka dolari 15, lakini nisikie panda mpaka 16 hivi. 13, 15 ndio wanalipwa hapo. 13, 15 hapa ndio watu wanalipwa. Lakini kule kweli ilikuwa downtown Seattle, kule na njia 16 na kwenda mbele. Sawa wandugu wapenzi wa Bwato TV, dakika 26 na walaga bye bye ku Bwato TV. Nasimamishia hapa sababu dakika inakuwa nyingi, sitaki msumbuke kwenye internet. Bye bye.